Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, naomba unikomboe na unitakase kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, naomba unikomboe, unitakase.
Kufa hiyo roho.
This whole place is on fire, fire of the Holy Ghost.
Wewe roho ya divorce na separation na mauti. Kuanzia leo nimekuyayusha kupitia damu ya Yesu Kristo. Uzima uingie kwa By the fire, fire all over, fire all over.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost.
Vunjika, peleka mbele hizo, fire all over, peleka mbele hizo, peleka mbele. Asha, kaeni tayari, fire all over. Endelea kuomba, pray, pray, pray. Every foundation, every evil foundation, I command every Miezi 11 iliyo mbele yako inaweza isibebwe kulingana na vile ulijenga msingi wa Januari. So ni vizuri sana as a believer kuelewa mambo ya msingi na kuchukulia umuhimu sana kujenga msingi ulio sawa kwa maisha yako, kwa mwaka wako, na kwa jamii yako, na hata kwa ile environment unayokaa. Kwa sababu jamii ziko na misingi. Ziwe vile zilivyo, kuna msingi mahali walianzia. Au kutoka mbinguni ukaanguka tu kwa mawingu. Kuna mahali ulitokea, na huo ndio msingi wa kwenu. Na wewe hautatokea mahali uanze jamii, kuna msingi utaanza. Kuna vitu hautafanya mwaka huu pasipo misingi yako umeitengeneza vizuri. Na ndio maana tukasoma Biblia katika kitabu cha, tulisoma kitabu cha Psalms chapter number 11 verse number 3. Tulianzia hapo. Psalms, Zaburi mlango wa 11 mstari wa 3. Daudi anaongea. Daudi ni mtu wa Mungu. Daudi Mungu anamuona mwenye haki na aliyependeza moyo wake. Lakini sikia haya maneno anasema. Anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? If the foundation are destroyed, turudi huko huko, tusiende huko mbele. If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Hiyo ni swali ametuuliza. Amejiweka hapo ndani. Je, misingi ikiharibika, mimi na haki yangu nitafanya nini? Wewe na kanisa, wewe na uokovu wako utafanya nini? Wewe na jamii yako, wewe na huduma, na hiyo biashara, na hayo maono, ni nini utafanya misingi ikiharibika? Mahali kuna question mark inamaanisha kunahitajika kupatika jawabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali kuna full stop inamaanisha kwamba hiyo sentence imeishia hapo. Mahali kuna kale kwa siu kanaitwaje kale? Chwa. Koma. Kwa koma kunamaanisha kuna kuendelea. Lakini hapa tumepetewa ka full stop, kaninio, ka question mark. Ni nini kinastahili kufanywa? So hapo tunastahili kuendelea kutoka hapo. Ni nini tutafanya wakati misingi ni mibaya? That's why lazima tuchunguze misingi yetu. Personal foundation, nikasema misingi yako binafsi. Family foundation, na pia environmental foundation, misingi ya mazingira. Sasa tulisoma watu wawili tukawaona katika kitabu cha Matthew chapter number 7 verse number 24. Hawa watu walijenga na wote walitengeneza mijengo, lakini kila mmoja mijengo yake ilikuwa inaongea kulingana na vile aliweka msingi. Kitabu cha Matthew mlango wa 7 mstari wa 24 anasemaje? Yesu Kristo anatoa mfano ya watu wawili waliotengeneza mijengo. Akasema hivi, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Huyo ni mtu amesikia, alafu akachukua hatua ya kufanya kile amesikia. Akapewa jina ya mtu mwenye akili, akaambiwa atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Sasa hapa nataka tuelewe kitu fulani. Basi kila asikiaye maneno yangu, praise be to the Lord, na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. So kusikia neno la Mungu na kulifanya ni ujenzi unafanya, ni ujenzi unajenga. Vile uko hapa, Na kile unachosikia na kile utakifanya baada ya kusikia ni mjengo unajenga. Geukia jirani yako, mwambie wewe ni mjenzi. Hata kama hauna shovel ile mkulipo wa kuinio, ama hauna simiti, hauna sijui nyundo, hauna msumari, lakini wewe ni mjenzi. Kwa nini? Maana unasikia, lakini ujenzi wako tutaujua baadaye. Maana amesema akisikia na kufanya atafananishwa mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika nini? Mwamba. Alafu tukaendelea 25. Akasemaje? Mvua baada ya kujenga katika mwamba, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa maana misingi yake, si kwa maana alijenga na simiti ya Bamburi, si kwa maana alitumia chuma ya 12 by 16, si kwa maana alitumia na hardwood. Kwa maana misingi. Mwenye kujenga alijenga kwa maana misingi ilipokuwa imara, haikuangushwa na ile dhoruba ya mvua, haikuangushwa na mafuriko, haikuangushwa na pepo zilipovuma. Ilisimama kwa sababu misingi ya nyumba. So kusimama kwa chochote ni misingi. Kusimama kwa maisha yako ni misingi. Kusimama kwa ndoa yako ni misingi. Kusimama kwa wokovu wako ni misingi ya wokovu. Misingi ya familia, misingi ya wewe binafsi, misingi ya huu mwaka vile tutaiweka ndo itatuangalishia vile tutamalizia. Hautamaliza kwa sababu ulitamani, kwa sababu ulipenda. Utamaliza kwa sababu misingi umeweka vizuri. Na ndio maana amesema hapo, aliposikia na kufanya akafananishwa mwenye akili. Kwa hivyo kusikia na kufanya unafananishwa na mwenye akili aliyejenga katika nyumba yake katika mwamba. So wakati nasikia neno la Mungu na napolifanya neno la Mungu, huo ni ujenzi najenga. Na ndio maana kumbe anasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kile unachokitenda ndio utakachokivuna, kwa sababu ni ujengo wako unajijengea. Sasa tuendelee 25, 26. Amesemaje? Na kila asikiae hayo maneno yangu asifanye, atafananishwa na, sema wewe. Asema useme pasa unatukana watu hapa kanisani. Atafananishwa na nani? Pasa sema.
Na mtu mpumbavu.
Haleluya. Atafananishwa na nani? Na mtu mpumba. Kwa nini? Kwa nini mpumbavu? Aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. So kusikia na kutotenda neno la Mungu unafananishwa na mpumbavu, alafu ni mjengo unajenga. Wapo? Kama we ni mjenzi, inua mkono. Si unaona? Kuna watu hata hatuko nao kanisani, hawajielewi ni kina nani. Tumesema awaye yoyote anayesikia ni mjenzi, na kutenda na kutotenda wote ni wajenzi. Wajenzi wote tusinyoshe mikono. Sawa. Sasa inategemea ni wapi unajenga. Ni wapi unajenga tutajua baada ya kufanya kile umesikia. Alafu anaendelea 27. Mvua ikanyesha. Hao watu wamevamiwa na mafuriko na mvua ikaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa ni kubwa. Hao watu wamejenga, lakini maanguko yalikuwa ni tofauti. Kwa nini yalikuwa ni tofauti? Watoto wa shule, Mungu awabariki. Endeni na neema ya Bwana na mlindwe na Bwana in Jesus name. Sema amina. Kwa nini anguko lao lilikuwa ni kubwa? Kwa sababu alijenga, lakini msingi haikuwa mahali pazuri. Aliweka kwa mchanga. Na kitu kilisababisha aweke kwa mchanga kwa sababu alisikia lakini hakufanya kile alichosikia. Sasa mwaka huu inategemea vile utafanya.
Januari tumesema tunaingia katika maombi. Si umesikia? Sasa ni wewe utafanya ama utafanya? Utasema pasa, mimi nikifungaga nasikiaga kidude kinatoka hapa. Kinakuja. Alafu ni kama kinapanda kinashika moyo. Kinaufinya vizuri. Kinashuka tena kinazunguka upande huu. Sasa mimi nasikia nifungue pastor. Wewe endelea na hivyo vidude vinashikaga moyo tu. Jua lakini ni mjengo unafanya. Hallelujah. Praise the Lord. Sote hapa ndio wajenzi Januari hii. Lakini inategemea tutajenga wapi. Kwa sababu nilikwambia katika mwaka kuna mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, kila mwaka uko na vita vyake. Battles. Ndio hiyo mafuriko, ndio hiyo nini mvua, ndio hiyo pepo zinapovuma, ni majaribu. Kila mwaka uko na majaribu yake. Number 2, kila mwaka uko na assignment yake. Kile ambacho Mungu amekusudia ufanye. Ameshaeka kiko, ni wewe utaingia kwa Mungu ukitafute. Lakini Mungu ameshatengeneza. Akasema mwaka huu dada huyu anastahili afanye hii na hii na hii. Mwaka huu dada huyu, ndugu huyu anastahili afanye hii na hii. Ishaekwa assignment yako. Ni wewe uende kwa Mungu itafute. Ukikaa na Mungu ataireveal kwako. Ukikaa mbali na Mungu itakuwa dormant pale. Na ndio maana siku ile utafika kule utaambiwa haya ndio nilikuitia uyafanye, lakini haukuyafanya. Kwa sababu gani? Haukuyajua. Ni nini kilisababisha ukujua? Kutojua kwako, kwa sababu haukwenda kwa huyo Mungu wa kuyatengeneza. Praise be to the Lord. Number 3, mwaka huu lazima kuko na baraka zake. So ni vitu vitatu: baraka, assignment na majaribu, battles. Sasa usipoweka msingi vizuri, mvua inapokuja, mafuriko yanapojaa, pepo zinapovuma, je, imani yako itaweza kustahimili? Hiyo biashara usipoijengea msingi mzuri wa kuanza mwaka itaweza kustahimili? Hiyo huduma usipoijengea msingi mzuri, maana usifikiri vile ukoko unahudumu last year ndio utahudumu mwaka huu. Ukihudumu na ile mentality ya mwaka jana, zile results ulipata mwaka jana ndizo utapata mwaka huu. Ukibadilisha mawazo na kiwango, jinsi utakavyotumikia Mungu mwaka huu, uinue kiwango, utapata results tofauti. Sasa itategemea wewe hiyo position. Elewa, kama ulipigana katika hiyo position mwaka jana, ukapigana hivyo vita, pia sasa kuna vita vimeandaliwa kwa ajili ya hiyo position ambayo uko. Na usipojenga msingi mzuri, hiyo position unaweza ukaondolewa. Hallelujah. So jenga msingi wako. Build your foundation well. Na how can we build a foundation? Leo naingia kiwango kingine. Ni jinsi gani tunaweza kujenga misingi? Number 1, we build our foundations by hearing and doing whatever we have heard. Kwa kusikia na kufanya kile ambacho tumesikia kwa neno la Mungu. Sio kila kitu. Sio kila kitu utasikia ufanye. Maana ukisema kila kitu hata dunia utaisikia. Hapo mwanzo tumeambiwa kabisa atakayesikia na kufanya atafanyishwa mtu mwenye akili aliyejenga. So ili nijenge msingi mzuri lazima nisikie neno la Mungu. Kuwa na kiu ya kusikia neno la Mungu na kufanya kile Mungu amesema. Mwaka huu tukienda katika kitabu cha Deuteronomy 28 verse number 1. Deuteronomy 28 verse number 1. Deuteronomy 28 verse number 1 inasema hivi. Sikia vile inasema. Inakupatia motisha wa kusikia neno la Mungu na kufanya yale ambayo umesikia. Inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote niliyokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapojitukuza juu ya mataifa yote duniani. Atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Utakapofanya nini? Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. The word of the Lord. Kuwa na kiu mwaka huu wa kusikia sauti ya Mungu. Na sio kusikia tu, kusikia ukiwa na bidii. Kwa nini tunaambiaga watoto wetu shule mfanye bidii? Na ndio maana akija Tunamwambia angalia notes zako, usome, urevise homework, urevise, kwa sababu nataka awe na bidii. Sasa Biblia inaposema kusikia kwa bidii inamaanisha most of the time, hata ukiwa kwa barabara, wewe unaekaga headphones. Siku hizi mko na nini vidude vingine mnaekaga kwa mashikio. Ni nini unasikia katika hiyo midude? Si usikie mahubiri. Sasa hii internet iko na mambo mingi, unaweza kudownload hata Biblia inakusomea kuanzia Genesis mpaka Revelation. Unaenda ukisikia tu kuanzia Genesis chapter number 1 inasema da, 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 number 2 inasema hivyo hivyo, unaenda ukisikia. Lakini angalia sasa hii vile mmeweka zile mnasikia kwa simu. Ni kina Awilo Longomba na kina ninio Kasongo. Hiyo ndo sema sasa Kasongo ndo mnasikiaga tu. Sema amina. Siseme amina kwa hiyo. Praise be to the Lord. Kwa bidii enda uexercise hiyo. Ukiwa unatembea, eka headphones zako, sikiza neno.